Water. Kieni constituency in Nyeri County is the largest constituency in Nyeri, but also the driest, owing to the fact that it is on the leeward side of Mount Kenya. Despite Nyeri County being home to two of Kenya's five major water towers, Mount Kenya and the Aberdares, people of Kieni have long been in need of adequate water supply. During the launch of the Jubilee Vue Water Intake Project in Kieni, the county government of Nyeri said it was working towards ensuring that volumes of water supplied to the residents would be increased. Due to the rehabilitation of the Belle Vue water tank intake that was first constructed in 1931, now the residents of further regions such as Kiawara will be supplied with water.
Ukame kiasi. Kwa bahati nzuri pengine kumekuwa na mvua kiasi, lakini tumekuja ili tukaweza kufungua mradi huu ambao ni mradi wa maji ambayo yataweza kuteremshwa hadi kule Kiawara yakapewa. Tumefahamishwa kwamba kuna karibu takriban jamii 2000 ambazo zitafaidika na mradi huu, mradi ambao hapa pekee ndio mahali pa kuyaweka maji, lakini mahali maji ambayo yametoka kule juu tumeweza kama serikali ya kaunti kuweka mifereji kilomita 5. Pia tukaweza kujenga pengine tuseme intake kama mahali maji ambayo yanachukuliwa ndio yakaweza kuletwa mahali hapa.
Tungetaka kusema ya kwamba tu leo ni siku kubwa ambapo Governor wa Nyeri amecommission huu mradi. Sisi tunafanya kazi kwa idara ya maji ya serikali kuu, the national government at Athi Water, and we want to say we will partner very closely as national government with the county government of Nyeri.
Mradi huu ni mmoja wa yenye tuko naye hapa. Juzi tume commission tanki ya pale Kifoya, na pia kuna ingine inatelemka hapa chini upande ya Firisha 1 kuna tanki ingine inaendelea kujengwa, na hivi karibuni kufikia mwezi wa Januari pia tutakuwa tunai commission.
Sasa hii maji imefanya tusiwe tukifanya rationing ambayo tulikuwa tukifanya hapo mbeleni in both sides, sababu this project covers area kubwa sana.